Melody ameonekana ni moja kati ya msanii ambaye anapushi sana kazi zako au pia anaonyesha support yake kubwa sana kwenye muziki wako. Nataka kujua ni support tu au kuna vitu gani zaidi ambavyo vipo hapo hatuvifahamu?
Jay Melody ni mshikaji wangu tuseme, au naweza kusema ni familia yangu toka kitambo huko THT na sehemu nyingine, na mpaka sasa hivi ni familia yangu. So ni mtu ambaye tuna share vitu vingi kama hivyo. Unaona anaweza kusupport kazi zangu, naweza kusupport kazi zake. So ni mtu pia ambaye nafanya naye kazi kwa sasa hivi. Yeah, sure.
Na ushikaji wenu ni wa muda mrefu kinoma noma mwanangu, alafu watu hawaoni kabisa chuma ambacho mnaweza kukitoa cha pamoja.
Kikubwa ni muda tu, lakini vyuma kiukweli viko vingi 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 na vikali sana. So mimi niwaambie wakae tu mkao wa kula. So siku yoyote, saa yoyote jambo linaweza likatokea.
Sawa, tumeachia kazi mpya, nataka kufahamu story behind kuhusiana na hii ngoma ambayo tuifahamu ni ipi zaidi?
Story kwamba ni ngoma ya kimapenzi, ni ngoma nzuri ambayo unaweza kushare na mpenzi wako, kumuonyesha namna gani vile ambavyo una feel kwake, au kuelezea hisia zako kwake. So ni ngoma fulani ambayo unaweza kusikiliza, unaweza kucheza, unaweza kusikiliza na mtu yoyote. So naweza kusema ni the best song. Yeah, sure.
Hii tunazungumzia Ben Willy naye kajitoa kabisa sasa hivi.
Uhakika. Uhakika.
Story ambayo nimeisikia pia naambiwa Jay pia uandishi wake mle aliweza kufanya mle.
Yeah, kabisa. Jay ndo ameandika hiyo ngoma.
Moment ilikuwaje mle?
Ngoma ilikuwa naweza kusema ilikuwa ni moment fulani nzuri, kwa sababu pia naweza kusema tulikuwa tumeingia studio pamoja muda mrefu, hatuja vibe hivyo muda mrefu. So ilikuwa ni moment fulani nzuri sana na ya kipekee, alafu tukawa na chemistry nzuri pia na Jini. So mambo yalienda kiukweli poa sana.
So far mapokezi mpaka sasa hivi unaiona vipi pia?
Kiukweli inakimbiza kiukweli, inakimbiza huko TikTok ni balaa, ni balaa. Mungu anabariki kiukweli.
Watu wanaona kama da wana deni kubwa sana hapo na wewe mwanangu. Yaani chuma, yani video hawajaiona kabisa.
Video watarajie tu mambo mazuri kiukweli. Video naamini labda kwenye mwezi huu wa 11 mwanzoni hapo tunaweza tukapata video. Yeah, sure.
Sawa, Ben Willy, mimi nafikiri tuweze kumalizana lolote labda ambalo unaweza ukashare na wanetu wa ST Bongo.
Kikubwa tu tuendelee kusupport muziki mzuri wa Ben Will ambao wao walikuwa wanampendelea kumuita Benson wa Hauzimi, na mangoma mengine makali kama Mashallah. So tupokee kazi yetu vizuri, inaitwa Najitoa, iko kwenye digital platform zote, inapatikana huko, hata ukishazam ukisikia sehemu unaweza ukashazam ukaipata. So kila mahali inapatikana. So tu enjoy muziki mzuri wa Ben Will.
Spotlight.